Tulikuwa tuna kazi kubwa ya kumtafuta mtoto ambaye aliondoka, alichukuliwa pamoja na gari na vitu vingine, pamoja na watuhumiwa ambao kwetu walikuwa ni watu wa muhimu zaidi. Kwa hiyo katika msako na operation hiyo ambayo ilidumu kuanzia tarehe 15 mpaka siku ya leo ninapozungumza nanyi, Jeshi la Polisi mkoa wa Pwani majira ya saa 9 usiku siku ya leo, kwa kushirikiana na wananchi na viongozi wema ambao walitusaidia kwa njia moja au nyingine, tuliweza kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa watatu wakiwa wamejificha katika msitu uliopo kati ya eneo la Kimala Misare na Serengeti B kata ya Dutumi Halmashauri ya Wilaya ya Kibaha Vijijini katika wilaya ya kipolisi ya Mlandizi, katika kujaribu kukwepa msako mkali ambao ulikuwa tunauendesha. Watuhumiwa watatu wametiwa mbaroni akiwemo mwanamke mmoja ambaye ndio alikutwa akiwa na mtoto huyo nyumbani kwake huko Kimala Misare. Mtoto huyu tulimpeleka hospitali ya Tumbi, hospitali ya rufaa ya Tumbi kwa ajili ya kuangalia afya yake na kuiangalia na kama kutoka kuna changamoto ili aweze kupatiwa matibabu na hatimaye muda utakapokaribia, utakapowadia tutamkabidhi kwa wenyewe. Kama mnavyofahamu katika tukio hilo nilizungumza hapo awali kwa maana ya gari pia iliondoka. Kwa hiyo katika operation hiyo katika eneo hilo pia tuliweza kufanikiwa kuikamata gari hiyo IST rangi ya dark blue T 331 DLZ, lakini ikiwa katika hali mbaya kwa sababu namna walivyokuwa wanaitumia walikuwa wanaitumia pasi na kuwa na uangalifu. Ndugu wanahabari, sambamba na kupatikana kwa mtoto pia tuliweza kupata simu moja. Simu hii katika uchunguzi wa awali tulitambua kwamba ni simu ya mumewe, simu ya mwanaume kwa maana ile victim Melkizedeck Sostenes, ni simu ya kwake. Lakini sambamba na hilo pia tumeweza kupata kompyuta mpakato moja katika kuwakamata watu hawa. Ndugu wanahabari, bado jeshi la polisi tunaendelea na upelelezi wa swala hili kwa sababu bado tunamtafuta mtu mmoja. Kama tulivyosema awali walikuwa wanne. Tulikuwa tunamtafuta mtu mmoja ambaye tunaamini kupitia mchango na taarifa za wananchi ambazo zimefanikisha pamoja na jitihada na uweledi na umahiri wa askari wa jeshi la polisi, lakini wananchi kwa kiasi kikubwa waliplay role kubwa kwa kutupatia taarifa na ushirikiano. Na ushirikiano huo naamini ndio utakaotusababishia tukamilishe kumpata huyu mtu wa nne. Ndugu wanahabari ya jeshi la polisi, katika hatua hiyo sasa tunaendelea na mahojiano na watuhumiwa hawa watatu ili kuweza kufanikisha vitu mbalimbali ambavyo vimeibwa, lakini pia tu katika kuliandaa jarada hili ili liende kwa mwanasheria wa serikali na hatimaye kufikishwa mahakamani. Jeshi la Polisi mkoa wa Pwani tunatoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Pwani lakini na Watanzania kwa ujumla, kwanza kuendelea kutoa taarifa, kutupatia taarifa fiche za wahalifu na uhalifu kwa ari kubwa na kasi kubwa, ili tuweze kudhibiti vitendo vyovyote vya kihalifu ama dalili ya kutendwa vitendo vya kihalifu. Tukivikabili mapema vina faida kubwa kuliko vikatokea alafu ndipo tunapata taarifa. Lakini sambamba na hilo, tunaendelea kutoa wito kwa wananchi kutoa taarifa sahihi kwa viongozi katika maeneo yao, wawe viongozi wa kidini, viongozi wa kiserikali, wa kimila au chombo chochote cha dola kilichopo katika eneo lake. Akiona dalili ama tukio lolote kihalifu limefanyika, asisite kutoa taarifa kwa haraka ili hatua stahiki zichukuliwe pasi na kupoteza muda.